Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Ni kwa nia njema na ustawi wa mpira wetu umeainisha mafanikio yaliyopatikana, dhumuni na dhamira rasmi ya kuwa na shirikisho kwamba ndiyo kilele cha uongozi wa soka katika nchi yetu. Umezungumzia mafanikio ya timu ya taifa ya vijana, timu ya taifa ya senior, timu za taifa za wanawake, beach soccer. Haya ndio mambo ambayo sisi wajumbe wako tunayoyatamani yawe yanatokea. Maendeleo ya vilabu, najua ulikuwa una sita sana kuzungumza vilabu visivyokuwa na viwanja vya kufanyia mazoezi na ukajaribu kulembalemba pale TFF. Ukiwa unaenda kwenye kile kituo kuna eneo la mbuzi tu pale, hakuna eneo lolote lililojengwa kiwanja. Sasa hoja yangu, katiba ya TFF ibara ya 25(1) na ibara ya 27C imetoa wigo mpana na mamlaka ya kimaamuzi kufanywa na mkutano mkuu huu. Maamuzi yanayofanywa na mkutano mkuu huu hayawezi kupingwa na chombo kingine chochote. Tanzania ni sifa yetu kutokuwa na consistency. Tunaweza tukaanzisha jambo zuri, lakini tukafika kati tukakwama. Wewe umefanya kazi nzuri sana, tukupongeze. Kazi hiyo nzuri inastahili upewe tuzo, chanda chema uvikwa pete. Na tuzo yenyewe uchaguzi wa rais wa TFF mwakani unaoutaka wa nini? Mkutano huu kuthibitishe leo. Hawa wajumbe wa kamati ya utendaji ndio tutakwenda kwenye uchaguzi, lakini ile rais kwanza tuwe tumemaliza, simamia vizuri hili jambo, twende mbele. Tutakwenda kwenye uchaguzi kwa ajili ya wajumbe wa kamati za utendaji ili kuongeza efficiency na kutoa uhuru mzuri huko. Ambaye atachukua fomu hiyo mwakani, Mungu akitujalia uhai na salama, anakuja kutueleza atafanya jambo gani kubwa ambalo wewe umeshindwa kulifanya, lipi ambalo yeye atakuwa ametoka nalo huko aliko kuja kulileta. Umesimama hapa umewaita makocha wa timu ya taifa, lakini makocha hawa wachezaji. Mafanikio ambayo wewe umefanikiwa kuyapata kipindi chao kulikuwa kuna migogoro mingi na mikwaruzo mingi, lakini kwa kiwango cha uchezaji waliokuwa nao, mimi nadhani hata kombe la dunia kwa uongozi wako wangecheza. Nimalizie tu kusema kwamba hoja yangu, wajumbe wenzangu, tumalize hili swala la urais wa TFF, watu wapumzike, haya maneno na majungu na makelele yaishe. Rais wa TFF ataendelea kwa term nyingine, tutafanya uchaguzi huko mbele. Lakini nikuombe na niwaombe wajumbe wenzangu, mkutano huu ulizie. Katika bajeti umesema tunaweza tukapata ile dilution ya rate kutoka 2700 kuja 2400, lakini pia kwenye matumizi yetu tulikuwa tunatumia dola, kwa hiyo gain inaweza ikawepo pia. Tuandae kitu maalum ambacho kitakuwa ni remarkable kwa hawa makocha, tuwape kitu ambacho wanaweza wakashika na kikaonekana wamefanya kazi kubwa sana. Maximo ameondoka hapa kwa kazi aliyoifanya, serikali ilitoa kitu. Sisi kwa nini tunashindwa kuwapa tuzo watu wetu? Ndio hawa hawa. Kama wangekuwa ni wazungu au wangekuwa wanatoka mataifa mengine, tungewapongeza sana na tungewatafutia zawadi. Kocha wa timu ya taifa gari yake inapita sheli, anamwambia weka 20, haiwezekani. Kocha wa timu ya taifa basi awe hata anapewa vocha ya mafuta kila mwezi, mshahara upo, lakini na vocha ya mafuta hiyo inapatikana. Wajumbe, mimi naomba muunge mkono hoja ya msingi ya mwanzo ni ile ya kumpitisha rais wa TFF aendelee kwenye kipindi kingine. Asante.
Wajumbe, hilo jingine la mwanzo ni la kisheria, litajibiwa na wanasheria, na kwa sababu linanihusu mimi siwezi, isipokuwa hili la makocha tutalichukua tuangalie, angalau sio kwamba lazima hiyo kuwe na faida kwenye reti, tutalizungumzia sisi. Mkutano mkuu umetupa maelekezo, tutaangalia jinsi gani ya kufanya.